Nguu yakwa ila natũa ũsakũ na mwendya nĩwandambũkye onetha naĩ na thĩna.
Halo? Halo? Eh. Eh, ni yeye. Ndeni. Sina njua niko na ndeni yenyu. Sasa unani ati madharau. Madharau. Eh, niko na shida. Niko na shida mingi sana ya kuongeleshwa vibaya na msichana mdogo kama unaniambia. Kwani wewe ndio ulinipatia? Wewe ndio ulinipatia, ulitoa kwa mfuko yako? Ndeni nakwambia silipi. Silipi.
Mzee, acha niende kanisa, niwapikia lunch mtajiserve already.
Asante sana.
Unaenda wapi?
Kanisa, hata nimechelewa.
Oh, utuombee.
Asante sana.
We, asha, shu. Yaani mtoto ameumbwa akaumbika. Yaani sio kama akina Nzola, mtu anakaa kama mbwau, hata huwezi jua mbele na nyuma ni wapi.
Kama sio Doreen ungekuwa mmejika kitambo. Kuma inya Patience yawa, thina ula walikile musyi ni mwingi wa kuova na kuoa.
We, kote wekwe.
Kavaluku, ulipeleka wapi bibi yako Nzula?
Yes. Hai Nzula.
Eh?
Heri nikule mimba. Hiyo nini unaniambia hiyo? Huko tayari kutanukia kunia. Ah, ndikwe tionye. Ah, heri nikae peke yangu.
Na nenge Doreen ti wene.
Lakini mondo ati okwiwana.
It's Ken on it.
I know, I ninye, I know, I ninye, I know, I ninye. Vi, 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 vete. Vete the Kamba driller. Ni mukamba kipindwe mwana dhatu kuma Masaku Kitui Makueni kuno kio mandi kuno kio mandi. Ndiena mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuno kio mandi kuno kio mandi. Ni mukamba kipindwe mwana dhatu kuma Masaku Kitui Makueni kuno kio mandi kuno kio mandi. Ndina mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuno kio mandi kuno kio mandi. Ekakuiwa kulia wikale wisi kisi ngewotesi withi womisi wikale misi ha nasi withi nani naye wana thina na thina ne anaye wisi kusembanye ndisi umanthi ni nisi kumanthe ni kwisi uwiya ndi wisi ndiye ndomana nonginya ninu cha kindu tambisi na mbesa tambisi ha nenda mbesa noti mathangu ninuke ngake inyakwa kasumba kwitu na ndiongela kwitu na ndiongela maitu ha.
Yue. Eh, kwangu kulie. You sister wakwa with you monendi kana ubangitera.
Ai, mimi nguvu iliniishia. Ndio unaona sitoki hapa kwa boma. Ndio sababu nakushukuru Kavaluku.
Okay. Ah, mimi ni rafiki yako mtu yangu. Dream best. Lakini ni nye undu Patience usube ya inyake. Yaani ule msichana yani amejitolea, ameshughulikia mama yake hospitali, yani mwitu baikana kaili takaunye ndiese.
Tangu mimi nipate retire, pesa yangu iliisha.
No mama mwana mama inu kaiki.
Mwana aswima kumang'umie ba, payo mo akinya unyae wake ba. Na ula mukuu.
Uwe no ba.
Eh, newie watwikie manager Ilovi.
Kambuni ba.
Ai, si aene. Eh, amejifanya kama governor. Hataki kuja huku.
Nengo ndo mana kambuni nikienda yuna dhipo. Ni mu approach.
Yeah.
Kwanza naleta umonia kwanza idhe yake and baba yake ni karibu kukufa. Kindu cha muthemba.
Na yoga.
Actually nakwata ka idea kwa mbaya kangoni. Katela ngoni. Ah, hey. Yaani nakuanga mwerevu. Nakuanga mjanja mpaka najishangaza mimi mwenyewe.
Unamaanisha?
Yaani leo sasa nimeamua nivae kofia tofauti. Mimi ni Dr. Kavaluku, doctor wa mifupa.
Mifupa.
Bones.
Hai, ya nani?
Sasa hii ndio story. Ulifunjika.
Avunjika?
Mungu, lete nikuonyeshe.
Ah. Hai.
Uliosha?
Nimeosha mguu.
Okay. Acha nikuonyeshe sasa. Hii mguu tutaifunga. Yaani ikae ni kama umefunjika kabisa. Ukiulizwa ulifanya nini mguu utawaambia nini by the way?
Ndawaambia nilikuwa nasoma gazeti.
Ai. Hatunasoma gazeti.
Eh?
Kwani ulivunjwa na uchumi? Utawaambia ulikanyangwa na ng'ombe.
Ng'ombe gani?
Ya jirani.
Pengine tuseme ya jirani.
Yeah. Itakaa hivyo, sawa?
Ndio.
Ukae kama mtu mgonjwa. Shikilia hivi.
Eh. Hapo.
Mtatumianga sabuni.
Hai.
Wambo za kazi.
Eje.
Oh, no, nika. Ka kenda Kenda light eh.
Na ngono wikalata.
Mwenda lo nini? Okay. Haya. Inua sasa. Ngoja, ngoja, ngoja. Inua kidogo, inua, inua. Inua. Hapo, hapo, hapo.
Ha?
Hapo. Hapana. Hapana. Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Wacha ningoje.
Mambo ya uchawi haiwezi kosa kwa hii boma. Mimi nakwambia nimeona wengi.
Kwa mwalimu.
Mwalimu gani?
Eh?
Watu hata nini ma MPs ni uchawi tu. Unafikiria wanaingia bunge bure? Ha, wewe unacheza. Wewe unacheza na watu.
Mzee mwema.
Ha?
Akewe. Eh?
Mimi nakwambia, mimi nimetembea.
Uchawi.
Wewe si unajua umekaa hapa tu. Hakuna pahali umeenda.
Ya.
Sasa unasalimia nani huko?
Unaona huyo?
Wewe twende bwana.
Eh?
Ile kazi imetuleta hapa bwana.
Ati?
Mambo ya kusalimia salimia watu nilikwambia.
Ah, wewe acha wewe kwa leo gari ando nagu.
Haya.
Ya.
Unajua wengine wanasalimiaga watu wanakwama huko. Sasa unasalimia watu tumekuja kazi.
Hii ndio nyumba ya kwanza hii.
Sasa utamuuliza. Eh?
Eh? Hii ndio
Nyinyi ndio mna ukoo. Mimi mambo ya
aiwe na kawe. Uko kitu gani? Ngoja ngoja. Ngoja.
Si unaona?
Ngoja wewe.
Si nimekwambia tu.
Ekawe na gwindi ni chao.
Eh? Ndio uko joho joho ovyo kwa watu.
Ah, we na gwindi.
Hmm? Ulikunywa uji asubuhi?
Ah, we. Ungeniambia gari nakuja.
Ah, basi fanya haraka bwana.
Ungeniambia.
Fanya haraka bwana.
Kana wewe na Kana twende tekezi inwe.
Eh? Aikesi.
Eh.
Cha madharau bwana.
Kuna mgonjwa.
Eh? Mambo ya kuvaa suruali mbili nilikwambia uache.
Wewe ngoja wewe. Ai na gwindi.
Eh?
Na kanga mina. Yutu.
Fanya haraka basi tumalize vile tulifanya.
Ngawani mzee. Kama mzee mwema wewe, baba yako unajipenda zaidi wewe nagu.
Baba yangu gani?
Ni chao.
Mimi nikitoka nyumbani naenda kwa choo. Na namaliza mambo yangu kwangu.
So melete hiyo hapa. Melete hapa.
Eh? Sasa unakuja kukojoa kojoa kwa maua ya watu.
Ngoja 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 ngoja.
Nini tena? Angalia pesa bwana. Usikue zingine umemwachia mama nyumbani na ni pesa ya watu.
Ai na eh?
Najua mimi nawajua.
Hapana ni ziko ziko.
Haya.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Ah, ngoja. Utaharibu, wacha, usifungue.
Ai, umeniletea chips?
Wacha, hii mguu ndio chips. Ndio nataka kuifanya chips funga.
Chips funga.
Wacha nikuonyeshe kitu vile nafanywa. Namwanga hivi, namwanga.
Eh. Ina imekaa mtu atasema nimeumia tu saa hii. Na si ungeniambia nikasirike.
Ah, ya, oh, iko hapa. Ndio hii hapa.
Eh.
Haya, sitaki ukasirike, nataka ulie, sawa?
Nilie.
Haya, lia. Lia. Lia, lia. Toa emotion, emotion. Oh.
Mwalimu.
Eh.
Eh? Ipole.
Asante, asante, asante muno.
Imekuwaje?
Ai.
Asante muno.
Imekuwaje tena?
Nimegongwa na hii ng'ombe.
Ai.
Hadi ulikanyagwa na nini?
Na ng'ombe.
Hadi ng'ombe?
Ng'ombe.
Umeona ng'ombe hapa?
Si hii ng'ombe. Hii ng'ombe.
Oh, yani vile tunasema alitenguka. Alikuwa anatembea na nikamwambia utatenguka, utatenguka. Hakunisikiliza, nilikuwa nataka kumshikilia. Kidogo nikasikia pu, akaanza kuniambia ng'ombe wewe.
Eh.
Anyway. Poleni sana.
Asante sana.
Sasa hawa watu wa kijiji wamenituma. Eh? Walifanya kazi mzuri, wakakusanya pesa na wamenituma na kilo 11 ya sukari.
Ah.
Asante, asante sana. Asante.
Asanteni, asanteni sana.
By the way. Sasa hapa kuna 7,000.
Hapa.
Okay?
Ndio.
7,000.
7.
Mwende mkaone huko Mama Patience.
Ndio.
Uko sawa?
Niko sawa.
Oh. Uende kule hospitali muone Mama Patience.
Ndio.
Hiyo imetolewa na watu wa kijiji.
Ndio.
Waseme pole.
Ndio. 7,000. Asante, asante sana.
Hii atapona.
Mungu awabariki, awaongezee. Asanteni sana. Asanteni sana.
Lakini ndio tuambie ukweli, tulikuwa tunajaribu kutengeneza hii mguu tupige picha. Manake naenda Nairobi ndio nini nikaonyeshe vijana wake vile baba yao anatesekea huku nyumbani. Manake hakuna mtu anakuja kuona baba yao nyumbani.
Kavaluku ndo ameleta hii maneno. Sasa wacha vijana watakuja.
Actually, tungeweza tungewaweka kwa hiyo picha ikuwe group.
Waone nyinyi mmekuja kuangalia Mungu na tukapiga picha.
Upige picha.
Wanajua nyinyi ni wazee wa kijiji.
Yeah.
Watakubali ni ukweli.
Ebu inua mguu.
Eh?
Na hatukwenda hata hospitali.
Hata Tufanye nini?
Kidogo.
Tushikilie mguu.
Ngoja, kuna simu hapa. Dakika mbili, dakika mbili.
Mwalimu.
Ni asante.
Jilo.
Wewe sawa.
Sema
Jikaze kabisa, acha twende tukaona wana kijiji.
Ni sawa. Haya, ndainesa.
Kuno kio mandi. Ndiena mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuno kio mandi kuno kio mandi. Ni mukamba kipindwe mwana thatu kuma Masaku Kitui.
Halo? Sasa nyinyi, ni nini mnashinda mkinipigia simu saa yote? Si tumeongea tu saa hii. 500 yenyu najua niko nayo. Alafu kwani hamwendangi kanisa? Ama 500 yangu ndio mnataka muende mkatoe sandaka? Hamna sandaka? Eh? Hamna fungu la 10? Sikiza, wacha nikuambie. Usiende umenipigia, ni utanisikiliza. Sawa? Hii pesa mkinipatia mliambia hakuna masharti. Sasa hii masharti yote imetoka wapi? Saa yote unaongeza kila siku unaongeza mimi nakwambia silipi pesa na msinipigie tena. Nonsense. Hii? Yeah. Kwani aseko mathi?
Ai mambe ame na haraka.
Lakini mayati ya mangondo.
Mangondo mesa sibo.
Yue, chathi cha ilobi kiania. Safari ya Nairobi imetimia. Wasee wameleta pesa ya matibabu na wameleta sukari, si ndio? Sasa ni kuenda na nibebe sukari kidogo niende nayo.
Sukari ya nini? Nafikiri hapa unahitaji pesa ya transport peke yake. Na ile ingine inabaki hapa nibaki nikitumia. Ndio. Kwa hivyo shika.
Okay.
Ingine hiyo.
2000.
Hapana, acha nikuongezee.
Oh, yeah.
Ingine.
Yeah.
Kuongezea.
Okay, 4 5. Oh, tosha.
Tosha maneno.
Ah, iko sawa.
Ndio.
Lakini mbato na insist mtu wangu that ni mbembe hii sukari.
Bado nini tena? Nilikwambia hii sukari itoki hapa. Nimekwambia hawa watu hakuna mtu ananijali.
Mtu wangu, umeona hiyo mbili ya matibabu ya bibi yako vile inaendelea wewe?
Nimeona.
Sasa unaanza kunikasirikia, unaniletea mashida, unanitetesha. Na mimi nakujanga hapa daily daily day in day out. Eh? Saa yote nakuja kukuangalia. Wewe yani unataka bibi yako akae huko kwa hospitali akisumbuka akisumbuka, wewe unakaa maisha ya sukari.
Ai, sijamaanisha hivyo.
Mimi nasema tufanye hivi. Si ni 5,000. Sukari ni bebe kilo 10, nikuachie kilo 1. Sasa hii kilo ni 400. Kwa hivyo ni 4000. Niongezee hii inakuwa pesa mingi.
Ndio.
Sawa, niende nikawaone, nikapunguze mbilo ya hospitali ya bibi yako, alafu nikienda nikiona watoto wako, niwalete nyumbani wakuje wakuone na wakuongezee sukari.
Ni sawa basi.
Kwani usiwanie hata?
Aje no yu wathete nesa.
Ti sawa? Haya.
Chukua sasa.
Wacha ningawe sukari.
Ngawa sukari.
Haya.
Asante sana.
Okay.
Awende salama.
Okay.
Asante sana.
Stella, usisahau kununua machungwa. Alafu pia uende na hii bahasha upatie mam. Hapo kuna kadi ya NHIF na daktari anaihitaji.
Sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Babe. Babe.
Nilikuwa namalizia kuvaa socks.
Aya, twende.
Ngoja, Uncle Kavaluku alikuwa anakuja leo?
Alikuwa afike saa 6 lakini hata anichukulii simu.
Okay, simu ndio ana ama ni shida nini?
Babe, sasa nikikueleza hiyo nitakuwa nakudanganya. Kitu najua ni ati anafaa kukuja na si ndio tunafaa kumchukua.
Lakini unajua saa tungekuwa at least unajua hata time tujipange.
He, itabidi mmejipanga naenda kupatia namba umpigie. Juu mimi after kanisa naenda mkutano.
Bora afike before saa 8.
Sawa sawa. Lakini babe, ama tuongee na mle ende amchukue.
By the way, hiyo ni idea poa.
Yeah.
Twende.
Sawa, asante.
Kwiwa kulya wikale wisiki singe wotesi withi womisi wikalo misi ha nasi withi nani naye wana thina na thina ne anaye wisi kusemba nyendisi umanthi ninisi kumanthe ni kwisi uwiya ndiwisi ndiye ndomana nonginya ninu cha kindu tambisi na mbesa tambisi ha nenda mbesa noti mathangu ninuke ngake nyakwa kasumba kwitu na ndiongela kwitu na ndiongela maitu ha ninye mwana thanga uyisu wina.
48. Okay. So 5000 plus 4000. Akiangai 9K. Ha, uwe.
Ndoto ya Kamote imeanza kutimia haki ya Mungu. Hii? Hii iko sawa. Hii iko correct haki ya Nairobi.
Nikututa kututa kuthea kuthea kututa kututa nikututa kututa kuthea kuthea kututa kututa ni mukamba kipindwe mwana thatu kuma Masaku Kitui Makueni kuona ukiomanza
Ya. Wewe Kasiombu we. Ya. Kwani eh? Kasiombu? We, babes. Kasiombu we. Kumekucha wewe. Ya. We, sweetie. Ya. Ndi. We Kasiombu.
Ai, kwani wananiamsha asubuhi?
Ya. Rezo mbunya medho. Morning, morning, morning.
We kuamsha amsha watu usiku, unaniamshia nini?
Usiku, sasa ni asubuhi mtu wangu. Ye? Sasa ni masaa ya biashara na nimekuletea biashara exclusive. Angalia, cheki maneno. 10 kilos 4K sukari.
Hebu nione.
Si ndio hii mali? Mali pure.
Hii umeiba wapi?
Sasa nimeiba kitu gani? Wewe kwanza nakufanyia na wholesale price 350 kilo.
Hiyo si mbaya. Lakini mimi sina pesa saa hizi. So itambidi umengojea.
Ai. Nakuka sio mbui ando ikutethania. No ngwatia. Yunondo nye kwanza na waka mota ngaukuamana.
Kamota niwe. Ndinona ngili banye.
Yaani ni utabia hii. Mbesa hii na tula nina tutwa deposit. Ningui papa iwe sethia ka mota ina buku.
Sasa Kavaluku. We serious? Iwe we umia mbesa sio dho wakamota.
Uthuku waku ni kuputhisia andu. No ngwatia. Na umuthi nondo ni Sunday ndukati mbingu wange lakini ni sure naku. Mbesa hii wanenga no tunga mbesa ina profit mbingi naku. Basi cha stock naku. Hai.
Ndi sure.
Ni sawa ndio sure indi wetha sure no ndabia nondo nina tupesa ndo no tumia bandi thitao ti sawa. Ningutumia tupesa tu lakini wetha sure ungunesi munondo bawe itunga mbesa mbingi. Sawa.
Aya.
Good. Haya, ukawase mali. Uka wase. Haya. Mali tie.
Yaani umesema bei yote yenye nitauza ni shauri yangu.
Oya ona wata 440, ona wata 470. Profit wonde we ni wako.
Aya.
Haya. Na yue ndo nenga okendo na kuna mbora usha wesethia na kuna newe fit. Na alafu imbesa siaka unya bati sawa. Kalata naku. Sawa. Na yue ikinde yakwa ni hivi hapa nondo ndiye ndo ndiye sothia yo ilobi. Koya. Sawa, sawa. Haya. Tipo.
nikututa kututa kuthea kuthea kututa kututa nikututa kututa kuthea kuthea kututa kututa.
Ah, manager, manager, manager.
Hmm? Na kwani siku hizi hamsemangi mkitembeleana?
Si nimejaribu kukupigia simu na kuambia simu zangu hushiki. Mulei. Ni nini mbaya?
Sawa, sasa juu mmefika. Mnataka nini? Mjue niko na meeting na my very important tenants.
Meeting na tenant na leo ni Sunday. Kwani hawaendi meeting na Mungu wao?
Unaona? Unaona? Unaona hii ndio reason sipendangi maneno yako na huyu mwanamke wako. Unaona?
Utakuja kwa ubaya. Na chenye sister yako anasema ni ukweli. Unajua sasa hii amekuwa akipigia simu haupatikani na mnafaa kuwa mnashirikiana saa hii kwanza vile mama yenu ni mgonjwa.
Unaona? Unaona? Birds of the same feather.
Okay, chenye nilikuwa tumekuja kukuambia ni uncle yako anakuja.
Anko yangu yupi?
Nani mwingine?
Ati Kavaluku. Hey, mimi sitaki maneno ya Kavaluku kabisa. Kama ni hiyo story endeni.
Ah, Mulei, tunataka tu uende town, umchukue, ukuje naye hapa.
Anakuja kufanya nini huku?
Si unajua situation ya mamu imeworsen. Sasa the whole village inataka kujua report.
Sasa full report kitu gani? Si tunaweza record tuwatumie.
Ai, ndio maana nasema mwende wewe Anko, na pia nitaambia Stella ampelekane nyinyi wote mpaka hospitali.
Ai, kadhina, kadhina. Eh? Mimi niko very busy. Niko na meetings huku ndani. Eh? Nafaa kukutana na mdosi wangu alafu nyinyi mnanipatia tu makazi hapa.
Sasa acha tuende kanisa, tutapitia tukitoka.
Tutapitia.
Haya.
Nasi withi nani naye wana thina na thina ne anaye wisi kusemba nyendisi umanthi ninisi kumanthe ni kwisi uwiya ndiwisi ndiye ndomana no nginya
3500 plus 5 5 5. Ah. Ndi. Aya. 30 3400. Ah, yes, women, habari ya leo?
Nzuri sana.
Yes. Naona mmemerameta mnaenda mahali.
Tunaenda Nairobi
Okay. Mko wangapi?
kwa nane, lakini kuna mmoja wetu bado hajafika, ndio tunamsubiri.
Oh, na unajua niko na kwa na gari za Nairobi hapa naweza wapeleka tu.
Na itakuwa pesa ngapi kwenda?
Nairobi ni 500 tu. No. Madam, oh, angalieni, unajua kila kitu imepanda, uchumi imekuwa mbaya, lakini sisi hatujapandisha bei yetu hata kidogo.
Wacha tugoje mwenzetu alafu tutajua.
Okay. Ah, na simu tatulia hapa alafu niende niite ngari.
Haya, sawa.
Sikai sana.
kusemba nyendisi umanthi ninisi kumanthe ni kwisi uwiya ndiwisi ndiye ndomana no nginya ninu cha kindu tambisi na mbesa tambisi ha nenda mbesa noti mathangu ninuke ngake nyakwa kasumba kwitu na ndiongela kwitu na ndiongela maitu ha ninyevete mwana ethanga uyesu
Haya. Okay. Ah, mtu yangu.
Ah, ni aje my friend?
wina
Mambo vipi?
Sina ubaya.
Uko poa?
Niko poa.
Okay. Sasa mimi na wale women wale mama kwa pale nyuma tunataka kwenda Nairobi.
Mama gani? Eh. Nairobi wapi?
Tunafika hapa Kitengela. So utatuacha hapo kwa changing, hapo kwa matani sio kabla ya Mlolongo hapo nyuma tu.
Tengela. Hapo nyuma.
Yes.
Hakuna shida.
Yes.
Kwa ngapi?
Tuko kama 9 plus mimi 10.
10.
Yeah.
Ah, hiyo nakujaga Sultan siku hizi.
Fanya hivi eh. Walipishe 450 na mimi unibebe sare.
Ai, 450 umepungua sana.
Bro, hata huko kwa shimo ni mlengo.
Kwani siko kwa simu?
Yeah.
Lakini fanya hivi. Kwa mimi 500 sawa.
Bro, tufanye 450. Wacha nikusaidie.
Haya basi walete.
Wacha nikawalete. Hata nitalipisha hapo nikulipatie pesa. Si ni sawa?
Sawa, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida,
Ah, brother, unakuanga mjanja. Haya.
umanthi ninisi kumanthe ni kwisi uwiya ndiwisi ndiye ndomana no nginya ninu cha kindu tambisi na mbesa tambisi ha nenda mbesa noti mathangu ninuke ngake nyakwa kasumba kwitu na ndiongela kwitu na ndiongela maitu ha ninyevete mwana ethanga uyesu wina iyetie kinya ikinya ivinya notavangiwa kusha ndulea uwina
Haya.
Ah, twende.
nikututa kututa kuthea kuthea kututa kututa nikututa kututa kuthea kuthea kututa kututa.
Haya, twanga kitu, twanga kitu.
Hello? Junior ni mimi. Kuja kwa nyumba saa hii, saa hii, saa hii. Na sitajirudia.
Mulei, bado hujanifungulia maji.
Mamaji. Kwanza hata umeilipia? Ah, yeah. Hata huko umelipia, ndio maana imekatwa. Kwa hivyo sasa usianze hapa kunikimbiza kimbiza.
Aki boss, na si tuliongea shwali ukakubali kunifungulia.
Eh. Nitashughulika.
Aki woye, please.
Si nimesema nitashughulika.
Okay, sawa sawa basi nangoja.
Sawa. Lakini hao matenants wote wanakuanga tu vichwa ngumu waone. Kuna vile tu wako ni karembo.
Yes, sir. Yes, sir.
Sio kai ni nini?
Woza woza.
Oza, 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 hiyo ndo nini unaniambia hapa wewe mjinga? Halafu hawa ni akina nani unanileta kwa nyumba yangu?
This are my man.
Men. Men na miaka gani? These are boys. Eh? Ai! Msio ni akina nani unanileta kwangu?
Yo, I go by the name Siox Junior. Mambo ya kunita Musyoka iliisha.
We, mtoto mdogo mjinga. Yaani juu umeweka tu clips tutatu tu huko TikTok unaona wewe ndio kusema kwa hii nyumba. Eh? I'm still your older brother. Itabidi utanisikiza wewe mjinga.
Umeniita kufanya nini huku?
Wacha stories mob, go straight to the point.
Kuna mgeni leo. Uncle Kavaluku anakuja na niwe ndo unamwendea.
Yo, hiyo tia Z bro. Vile unatuona hapa saa hii tunaenda kushoot stuff fulani na hii crew yangu. So itabidi anko ajipange. Si ni mtu mkubwa. Mimi usiniambie.
Musyoka? Yaani siku hizi mtu anaweka spaghetti kwa kichwa anajiona.
Nataka niishi fiti, mayengswa fiti, makladi fitting. Makladi fitting. Nataka niishi fiti, mayengswa fiti, makladi fitting. Nataka niishi fiti, mayengswa fiti, makladi fitting. Ish, manze, manze usanii ni ngumu jo. Wa? Inaweza pay bills zangu kweli? Ama ni kuwe actor? Manze, afadhali kuact manze. Mziki haiwezi. Haiwezi manze.
Ai, ametulalisha.
We sana.
Ah, tunafika, tunafika.
Sasa ngapi?
Ai, tunafika aje saa ngapi?
Jamani mjanja.
Chelewa sana.
Venye umetuweka.
Janja. Na unakunywa pombe.
Unakunywa nini?
Ai, nini shida na wewe?
Sorry, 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 sorry. Nimekupaka.
Utulipisha 500 alafu bado unanishika, usinishike.
Kwani nimekupaka?
Angalia kuna corona.
Ai, ni shida ni nini na wewe?
Pole, pole. Ni kauli spirit.
Ai, hiyo spirit gani hii yako? Ai, hii yako acha.
Hiyo ni pombe. Na
Na kwani
Na
harufu yenyewe wewe.
nakumulika?
hujafanya kazi bado.
Oh, sorry, sorry.
Hata tungetafuta
Dereva, finya hii kitu, finya.
Hai, afinya tuende wapi?
Afinya akienda wapi?
Nini shida na wewe?
Finya, finya, finya.
Sunyamaze, sunyamaze. Ah, unasumbua sana.
Sana sana.
Ai, hata tumjui.
Ah, ni kwaya, tuko kwaya.
We, kwaya gani? Tuko pamoja na wewe. Acha kutusumbua. We, angalia huko. Nini ni shida na huyu? Angalia huko. Ai, unasumbua.
Ah, ni kanini?
Ai, ah, si mtu wa dereva.
Kamepita. Kamepita.
Ai, unasumbua wana nini?
Sorry.
Ai.
Yule mgonjwa alikuwa kwa hii kitanda ako wapi?
Ah, huyo huyo alienda.
Eh.
Ngoja, ngoja. Ah, unanifukuza, unanimwaga. Unamwaga pombe yangu.
Iko shida gani wewe? Iko shida gani wewe?
Hakuna shida, hakuna.
Hebu zia tunataka au
We, tumbo, tumbo. Ah, hakuna 50, tulimalizana. Ah, mumeokoka kitu gani? Hamjaokoka? Mnajifanya kuokoka nini? Toa gari. Mwati mumeokoka. Hata pombe yangu mmemaliza. Ah, kwendeni huko. Ati kuokoka Ah.
Haki anti, chukua simu. Oi, kai. Haki anti, shika simu. Oi, gai, oi.
Poleni.
Indi nisa kwita nuye ngwatonye nuwe ni mbesa ndimantha kana nina muke musunge mutane mutane na ndyongelwa mbesa ha asamwa ngunde tukilwo nine ndwilwe kimenze na ndyongelwa wendo na ndyongela wendo Michael Nzambia ha wathi ni mweu soko ni nziu
Yani before artist a hit, inafaa ujilambe kwa ma producers ndo akusaidie nini?
Usijali manze, very soon mambo itakuwa poa.
Nilijua tu, nilijua Prince hana nia poa na career yangu wasee.
Huyo hatutamtegemea next time.
Yani hadi leo morning alikuwa amenihakikisha kamera equipment zote ziko ready bana.
Huyo alikuwa anataka do mwanzo. Prince namjua vizuri sana.
No manze, unajua leo mafans pale TikTok wanangoja ni drop mzuka. Saizi ni gani?
Si pia kina Trio hutumia phone?
Nani ako na menje iko na picture quality poa?
Kama ni menje poa tunasaka, then twende tusake Cleo. Yeye ushoot na simu.
No man, I need a phone man, a good phone. Niache kuwa hafifu mbele ya wasanii wenzangu, but ni compete na wao.
Enda usake Cleo, atakusaidia for now.
Ama pia bro, manager.
Yes sir.
Hawa ni wale watu wa loni eh? He. Wanadhani ni wanjanja wanatumia namba ingine. Sichukui. Hiyo sitachukua. Oya, hello. Mnataka kunikoni kwa nini?
Hello?
Kwa nini mnataka kunikoni?
Huyu ni James, bwana Patience.
Oh. Aya, Njemo. Aya, Muthonua.
Umefika wapi?
Ya, niko hapa Mlolongo.
Nafaa nikuchukue. Hello?
Niko Mlolongo.
Hello?
Nimefika, niko hapa kwa hii yellow. Kwa bridge. Yes, hiyo nini? Iko na watu.
Okay, please text me, eh?
Okay.
Nakuchukua tuende kwa hospitali.
Haya, sawa, utanipata hapa. Asante, asante. Haya.
Ulijuaje ameenda?
Nilimwona akitolewa na macho yangu. Alafu patient next aliniambia ameenda.
Hapana. Ai, hapana.
Twakomana kusya utasingila wi wake toke vyani ndiende nzanthi wakwa vangi wongeleka lanthi imundu vathei yindu mutengea mbala maloko ithino ikaile tinye ngwaye ndiongela ngwaye unako ni mwaye ha ku tokenzalia mbesa kuikwata no thina wakwata no thina waema ukwata ni thina na thina niumya va mbesa noti mathangu na ndiye kokombwa na ndiye komondwa na ndiye komondwa ndiulwe kukova niumya chalo ninuke kwitu nganu na ndiuka na lelo umanthi na lelo wathi na wendo tandani na mwendo ninye mundi mukamba nokila ngwete wiyondeiye makenge na mwalicha nzeve na mwalicha nzeve mwasembanye ngwetwe ni mukamba kipindwe mwana ethatu kuma Masaku Kitui Makueni kuonokio manthi kuonokio manthi ndina mbesa noti mathangu.
Kwani wako wapi?
Ai, ni kama wameingia huko ndani.
Ai, na umepenya aje na masaa ya kuona wagonjwa hujafika?
Hujui hatuna mgonjwa tena.
Ai, unamaanisha nini?
Si mama Patience ameenda.
Umeenda wapi? Theater. Eh?
Awagwan rasta. Achikimeka mkutinga bana na. Sinshalipa rent.
Hapa hata si maneno ya rent, eh? Ni maneno ingine ya dharura.
Eh? Hebu nichapie basi nisikie maneno gani hiyo?
Namba yako naona ni kama imechemuka. Hata macho naona imechemuka. Si ndio? Unajua tena hapa ananiambia ati kuna moshi huku ndani na ni wewe ndio itabidi uizime.
Soma tenants wanadai aje? 'Cause kani kuhama siwezi hama. Nishalipa rent.
Hebu ngoja kwanza niongee na brother yangu. Kama maneno yako nakuja kushughulikia.
We buda, si tumalizane na wewe kwanza. Ah, wewe na yeye ni buda.
Wewe.
Wacha nini na mimi? Ni nini?
Wewe. Jaribu kushika brother yangu hivyo tena, unasikia?
Sidharau wembamba wa reli, gari moshi hupita.
Oh. Naona Kenya mna try. Umenileta ati familia mzima ikamkuni evict, eh?
Saidie simu. Enda urekod, tuweke mtandaoni tupate likes. Nisukume tena, nisukume tena.
A Rasta man is a peaceful man. Peace.
Eh, Siox Junior, eh?
Yamani.
Woza.
Oza oza. Huwezi nyongwa nikiwa hapa. Huo raz ningemnyuria kisniper.
Ah, wewe, acha. Na nini mnafanya hapa? Anko amekuja?
Si umecheki vile nimekuokolea tu saizi.
Ah.
Nadai pia wewe uniokolee.
Kuniokolea gani? Na karibu ubebe hapa kama kukuchoma kwa grill.
Bro, kama si mbogi yangu, ungebondwa pia. Nadai uniokole na Nangos.
Unataka nini simu yangu? Ha? Ndio ununue hizi manguo zako fake. Eh? Ama endo karangi hii nywele ikae kama spaghetti. Ama ni hii chain unataka kuvaa kama mbwa? Eh? Musyoka, unataka nini simu yangu?
Bro, usiniite Musyoka mbele ya mabeshte wangu. Jina yangu ni Siox Junior, hata kwa TikTok. Kwanza najua huja subscribe.
Unaniambia hapo subscription. Utanilipa pesa ngapi nikisubscribe?
Nataka kuhit, eh? Watu wanitambue. Hadi mzae pale ocha. Naweza hadi mshikia kifarasi.
Sasa farasi inaingia naje na simu yangu?
Manze, nataka kushoot video ya 5 minutes hapa kwa gate, alafu nikurudishie tenje.
Hapa kwa hii gate. 5 minutes.
5 minutes peke yake.
Usijaribu kuona na simu yangu wewe.
Hakuna mali naenda naye.
Wachana hii kitu utashikwa wewe.
We ngoja.
Tumeonekana kwa kamera, utaitiwa askari hapa sasa.
No. Ameenda aje.
Babe, I'm sorry. I'm sorry.
She's gone. Ameenda why?
Patience mtoto wetu. Please, tulie tu. Tulia ndio tuweze kufikiria, tupange maneno. Please.
Amepelekwa mochari, twende tumuone, twende. Twende.
Hebu ngoja. Brother huyu Mulei ameambiwa maneno?
Ah, ni sisi tu ndio tunajua.
Ni muhimu aambiwe. Na hata ikiweza akuje sasa ndio tuanze kupanga hii maneno.
Sawa, acha nimpigie simu.
Ah.
We tuende ni nini?
Sasa bwana ya Siza anadai nini sasa? Na nisiposhika hii tenje hata acha kupiga. Woza. Unaongea na Siox Junior, sema. Halo. Halo. Unasemaje? Mimi ndo niko na phone ya bro na stream kitu hapa. Ati? Ati madhe amedu? Oya, unasema? Ah. Ati madhe ametuacha man. Acha hata nikaambie Mulei.
Yes, habari.
Habari boss, vipi?
Mzuri. Wewe ndio wa mwili?
Ni mimi.
Oh.
Naelewa mko na msiba. Pole sana.
Ai. Na hii lazima tukubali tu kwa sababu ya Mungu ni mengi, tunakubali tu.
Kweli kweli. Anyway, nikusaidie vipi?
Nilikuwa nakuomba kama unaweza kubali niingie nione mwili ya dadangu, alafu ndio roho itulie. Please.
Alikuwa ward gani?
Oh, nika.
Oh yes, yeah. Yeah, ako ward 8, bed 022.
Ah, yes. Ameletwa, lakini sasa hamwezi muona saa hii juu ya hospital procedure. So maybe mtupe siku kadhaa hivi then mrudi.
Brother, please, kuwa na utu ya macho tu, ile niweke tu macho moja tu nimuone.
Ah, siwezi enda nyuma na sheria mimi.
Sawa, wacha basi niambie hao wengine.
Eh, boss. Kuja kidogo. Ah, umesema uko peke yako ama uko na familia?
Ah, tuko na familia, huoni watu wakubwa wakubwa pale?
Ningekuwa peke yako ningekusaidia, lakini sasa mko wengi, huwezi.
Ah, niseme nini? Nitakubali tu. Asante.
Karibu.
Unasemaje?
Wamesema haiwezekani kumuona leo, manake anafanya kitu inaitangwa embalming.
Ai, mpaka lini?
Wamesema labda tukuje one day before the burial. Mimi naona hii kitu imeleta njaa. Twende tukakule kitu. Muthonua, twende kuwe kalanji.
Sawa, twende.
Yes, sir.
Oya, Siox, Siox. Niaje bro manzi?
Safi safi.
Uko fresh?
Freshi kabisa jo.
Aha. Manzi, nimecheki kwa page yako ati mokoro wako alipass.
Madha jo alipass man. Jo hata tunajaribu tu kuchangisha hapa na pale marafiki nini. As in tuweze tu kumzika kiheshima man.
Ah, isa bro, isa bro.
Nimeshukuru man.
Yo, unajua kwa rahisi lakini.
Jo ijakuwa rahisi. Jo, si unajua jo imeaffect jo career yangu vibaya sana.
Manze, we know it's been hard for you lakini manze tunaweza kasi kama fans tunaweza changia kitu bana hata kama lakini hii bado itasaidia manze.
Kabisa jo. Hey, itasaidia man.
Haitakosa kusaidia, si ndio? Okay, sawa sawa man.
Itasaidia man. Hey, wazi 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 wazi. Manze nime appreciate sana jo kupata mafans ka nyinyi. Si rahisi man. Jo mafans wanaweza stand na wewe ukikuwa na shida. Ah, manze nime appreciate tu sana man.
Alafu leo nimechekia huko na mbogi yako, kwani wako wapi leo?
Mbogi yangu jo nimeituma mahali, leo nimeamua tu kuroll peke yangu.
Si leo acha tunaweza roll na wewe hapo.
Sasa hata naenda ka shopping hapa, tunaweza enda.
Ah, sawa, poa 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 basi. Shukrani man. Twende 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 twende.
Ninawakaribisha jioni njema. Nimesema ni asanti kwa vile mmejiunga pamoja nasi, na tunawaambia pole kwa wenye umepatana nayo. Tunajua hiyo ni njia ya kila mtu, tuachie Mungu yote, na kama kuna kitu yoyote umekuja kufariji nayo hii familia, unaweza niona.
Mimi naitwa Bongo la Shantos na mimi ni best ya Six Junior.
Mimi pia ni best ya Sioki Junior.
Ati Bongo la Shantos. Mzee ni aje kuna jina za kitoto hivyo?
Wewe acha mambo yako, unasema nini wewe? Wewe unasema nini?
Order.
Wesikizeni, nyamazeni, nyinyi wageni hapa, sawa? Hapa ni kwetu bana.
Naomba mtulie kidogo, naomba turudi kwa kenye kilikuwa umetuleta hapa.
Asante, asante. Asanteni sana. Mimi ni brother ya mama, mimi ndio kitinda mimba. Nilikuwa nimetumwa kutoka nyumbani nikuje kuangalia. Tumeenda mpaka hospitali, tukaenda kwa Mong. Ingawa tujamuona, tumeambiwa watamweka vizuri pale, watamuhifadhi mpaka ile siku tutamwendea ndio tuende tukamweke chini. Kwa sasa tunaomba tu musimame na sisi kwa jambo hili. Yeah.
Kwa sasa tunaweza simama na nyinyi na kenye tutapata kama marafiki na jirani, tutajaribu kenye tutapata na tutasiliana.
Kwa ufupi, bili ya huko hospitali imekuja around 430,000 na ukiongeza hizi expense zingine za matanga, chai chai, itakuwa around 600,000. Kwa hivyo tunaomba sana musimame na sisi, mtu support tuweze kumalizana hili janga. So ile imebaki sasa ni labda tufanye introduction kwa family members ambao wako hapa, lakini wengine wao najua mnawajua. Tutaanza na huyu kijana mwenye amevaa blanketi kwa kichwa, anaitwa Mulei. Yeye ndiyo kijana wa kwanza wa hii familia.
Lakini naona ni kama kuna huzuni sana, kwa hivyo hataongea kwa leo.
Nataka niseme kitu.
Si emergency. Unajua kama ni emergency ungeongea, lakini matanga ni siku mingi.
Whether ni emergency or not, mimi kama kijana wa kwanza kwa hii boma lazima niongee kwa hii kikao.
Kama ni hivyo basi wacha tufuate protocol ambapo Patience manake ndio first born aongee alafu umalizie.
Yes. Chambilecho wahenga, jogoo wa kijijini hawiki kwenye mji.
We kijana, unajua nitakulaani eh? Na laana yangu ibatishangi, unasikia? Wacha ujinga.
Pole poleni, msijali anko. Atakuwa tu sawa akienda kunywe zile madawa zake.
Tafadhali Mlei, wacha mabishano. Huyu ni anko yako. Mabishano ndogo ndogo ni ya nini Mlei?
Sawa, najua ni anko, lakini sasa yeye akinirushia heshima, mimi namrudishia heshima. Akinirushia maneno, mimi namrushia maneno.
Wachana huyu Yomba, eh? Huyu Yomba kuna ma stress tu juu ya hii mambo imetupata. Tuko sawa na yeye, tuko poa.
Na nyinyi mnajua huu ndio wakati tunafaa kuwa na ushirikiano kabisa, ndio tuweze kumaliza hii maneno.
Mlei, ushughulikie anko alale vizuri, alafu tutapangana kesho maneno ya matanga.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa aje? Sawa gani? Sawa sawa aje? Ai.
By the way, Siox, unaishi wapi siku hizi?
Achaneni na kwangu. Mlikata kunilipia rent ya kwanza. So
Siox, nilikulipia fees ya college, nilikuwa nilikulipia hadi rent. Si hata kuwa na shukrani hata kidogo.
Hebu twendeni sisi, twendeni.
Anko, hii nini unanionyesha?
Hii ni picha ya babako. Anateseka. Anaumia huko nyumbani bro. Eh? Na nataka kukuona wewe na huyu kijana Siox. Sawa? Mnakata muendi kuona baba yenyu. Sasa sijui anawetia zawadi gani ama ni kwa nini anataka kuona sana hivyo, lakini anataka awaone.
Sawa, sawa anko, tena kumuona, lakini si unaona tumepatwa na matanga.
No, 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 no. Mnafaa muende kumuona before the burial.
Sawa, sawa anko. Sawa, hiyo nitashughulikia. Kwanza nishughulikie kile tunaenda kukula leo.
Okay, wacha mimi nifanye budget ya matanga kidogo, alafu kama ni nyama usiwekwe bones, sitaki mambo ya bones, sipendi. Najua molars,
Ndio hiyo, nipe hiyo pesa hiyo nyama.
Sina pesa. Unasikia? Chambilecho wahenga. Eh? Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Sawa anko. Si mimi ndio mwenyeji? Eh? Wewe ndio mgeni? Nipe pesa nipone. Anko, ni hao wahenga wako. Ni wahenga wamesema anko. Ya. Ah. Ngoja inaweza kuwa nini fake. Haya anko. Chambilecho wahenga. Eh? Kiendacho kwa mganga? 46. Anko! Mbona uko down?
Yaani huyu kijana anaona amechukua 1000 sasa ameniweza. Anafikiria amenigonga. Na mimi after hii operation nitakuwa na more than 50. Itarudi zikiwa 50,000. Ah, naonanga wakiwa stupid.
Hakuna kitu nakwambia, kwani hutaki kusikia wewe mjinga?
mimi hakuna kutaniambia.
Ingia kwa nyumba.
Mimi hakuna kitu utaniambia bana.
Nini?
Si ni huyu kijana.
Nini?
Huyu kijana hajielewi. Ni nini? Patience, ongea na huyu kijana.
Msiokaa, nakuomba tafadhali usituaibishe. Kwa matanga ya mama usituaibishe tafadhali.
Unajaribu kumaanisha nini? Unadhani wewe peke yako ndio umefiwa ama mnaniperemba tu juu mimi ni last born?
Ala. Eh? Sikia Patience, hii kupelemba pelemba ndio unasema ni nini hiyo kupelemba pelemba? Ni nini inakuanga shida yako wewe kijana mdogo? Eh?
Unaona kwenye madharau imefika. Mimi hamtanipeleka vile mnataka.
Sitaki ujinga yako ya kurecord record kila kitu TikTok.
Ni mreason kwa watu wakubwa. Otherwise hapa mimi siko. Madhe ashaenda, hakuna kitu mtaniambia. Sasa soli yangu siwezi piga poa.
Ah, sasa wewe ndio mkubwa kwa hii nyumba, wewe ndio kututishia.
Yaani kutuambia vitu, si ndio? Eh? Unatuambia unataka ati kuhit, unataka kuhit. Ukitaka kuhit sana ingia huko ndani kwa microwave.
Endeleeni kuropokwa.
Haya, Msioka. Mmekosea. Hamwezi chukua video wakati watu wanaomba.
Fanyeni aje nyinyi, ishieni.
Ati? Na amekamektuwekea Indomie kwa nywele.
Ha?
Shida ni?
Mulei, deal with him.
Sawa.
Yes, sir. Ai. Hii haiko poa. Hii hapa iko background iko sawa. Mafans, as you already know, nime lose mother. Na sis na bro wako tu hapa wanatia mablame, sijui nini. Ati mimi nimewambia waishie. Baka nakaa nashangaa, hizi ni mawat? Ai. Hii haijatokea poa. Acha niongeze ka sadness kiasi. Wasee, as you already know, nime lose mother. Na jo ningependa jo msimame jo na familia yetu. So hata nikidu vida kaa hii, ni kuomba jo msaada kwenyu. Nitakuwa naenda live pale jioni, niwapate story ya madhangu, tupatane magidhaa. Imeweza man. Hope itawatouch. Juu isipo kitaniramba man.
Walisema alikuwa anaendelea vizuri vizuri kabisa, lakini vile nilifika tu Nairobi akazidiwa, akatuacha.
Yaani ni kusema hii wakati yote Mama Patience alikuwa ako sawa tu. Lakini Kavaluku alipoingia ndio alituacha. Eh?
Wewe mzee Mwema. Ai. Kwa hiyo nataka kumaanisha nini sasa?
Unajua kuna watu wa mikosi wako.
Ai Mwema, eh? Wewe unakuanga unanitafuta siku mingi, si ndio? Na kama umeona uchague siku ya matanga ya dada yangu kunitafuta, leo utakipata. Wacha nikwambie, mimi ndakumwangia maji. Ndakumwangia maji.
We, nyinyi ni wazee bana.
Mimi ndakumwangia maji.
Sasa. Nyinyi ni wazee bana. Tafadhali. Ai, tuko kwa matanga bana. Ai, mzee Mwema. Ni chao. Kavaluku. Sasa nini? Ai. Unagu. Sasa tulia.
Daktari walisema walijaribu kila la heri, lakini jana saa 7 akatuacha.
Nimewajulisha wazee. Wameniambia watakuja ndio tujue the way forward.
Sawa. Sawa.
Huko walisema hospitali ya kwamba mbilo ya hospitali ni 600,000.
Ati?
Ati ngapi?
Sasa mnashangaa nini? Si mnajua alikaa muda mrefu kwa hospitali?
600,000 kwa hii kijiji. Hiyo ni harambee ya miaka 2.
Ina tutajaribu kabisa. Lazima tupatie at least bibi ya mwalimu heshima zake. Apumzike vyema. Tutajaribu.
Itabidi angalau ujipange, at least mtoe 200,000.
Ai, 200,000.
200,000. Hebu ngoja, kwa hii kijiji.
Ongeeni na wazee. Ongea na wazee. Finya, finya wazee watoe pesa, mchange angalau.
Kuvinya. Kwa nini polisi?
So mi kesho narudi Nairobi. Naenda kwanza nyumbani kwetu nikapeane ripoti. Kesho nikirudi Nairobi, nipitie hapa, munipatie ile mtakuwa mmechanga, ndio nini nayo tupange mipango huko, sawa?
Kuvinya?
Nini?
Tafadhali. Sawa, we, Musyoka. Tuonana. Kana mbe ambata.
Asante.
Haya.
2.
Eh?
We, mwalimu. Indi uu mitiba. Nwenu.
Na usuni.
Aye nwenu.
Niwitu.
200,000.
Muko na ukoo.
600,000.
Muko na ukoo.
Laki amba mende njaju.
Ni Mukamba kipindwe mwana thatu kuma Masaku Kitui Makueni kuno kio mandi kuno kio mandi.
Ndina mbesa noti mathangu na ndinuka ngake na ndinuka ngeke kuno kio manthi.
Yaani ni ile wiki ya do or die. Okay, die ni ya dada yangu, but do ndio yangu. So I must do something ndio hii pesa iweze kutoshea kamota. So okay, tuseme budget ni 167,000 ndio ya medical na hospitali. Alafu 65 ya matanga. So hata wakitoa, wasipotoa 600 watoe 400. Itabaki 200. Kwa hivyo tukimaliza hivi mimi naingia China straight. So lazima wachange, wachange, wachange. Ha, hii ndoto yangu ya kamota akiangalia, yani imefunguka tu hivyo. Hai, imetimia hii. Hii ni yetu. Ha.
No, hai ninya, no, hai ninya, no, hai ninye. Vi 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 vete. Vete the Kamba driller. Ni mukamba kipindwe mwana thatu kuma Masaku Kitui Makueni kuno kio manthi kuno kio manthi. Ndina mbesa noti mathangu na ndinuka ngake na ndinuka ngeke kuno kio manthi kuno kio manthi. Ni mukamba kipindwe mwana thatu kuma Masaku Kitui Makueni kuno kio manthi kuno kio manthi.
Leo toki na bike yangu hapa. Kwani kila siku wewe unakwanga na mahali pa kwenda?
Sasa Tom, si nilikwambia ilikuwa emergency na bado hii ni emergency.
Wewe na imaji zako ukanga unajipanga. Unajua leo ulikuwa unajipanga.
Wewe fanya hivi. Wewe fanya hii bike, wacha nichukue nitumie brother. Alafu nitakuachia hapo kwa sio mbua kama kawaida.
Ulienda nayo kwa sombu kazi huko ingeibiwa.
Ilibiwa jina nilimwambia niangalilie. Wewe acha kukua hivyo brother, uko na mambo mingi wewe. Ni nini kiburi? Mimi ndakuwa na electric, nakuwa na bike, wacha hii kitu mna.
Unaringa venye unataka kununua mota. Ndio unadharau yangu.
Wewe uko na mambo mingi. Chukua kama unataka, unanisumbua pia.
Sitaki, leta bike yangu.
Chukua.
Nashindia unaringa utanunua pikipiki. Si uende ununue pikipiki.
Wewe vaa na mono na hizi zenyu hata ni zile manual.
Umeharibu tu, unawacha uende nayo wapi?
Kitu iko na matanga, mimi nakuja na ile andrrr. Nyi mko nini? Acha nitoe hasira.
Wewe, na uende uambie rafiki yako msiokazi sasa tutajisikia alienda akalipa dawari babangu na alioa bibi mwingine na wakatuacha. Hiyo hatujui.
Nitamwambia, okay?
Mwambie alipe mama dawari.
Alafu niko na biashara. Unataka ama hutaki?
Unasema uko na biashara. Biashara gani? Kwanza unatoa pesa za kunilipa wapi?
Unanichukuangaje bro? Iko hivi eh? Nataka professional mourners. Unajua watu wa kulialia kwa matanga, kwa mazishi.
Naisikianga hiyo side ya juu Western.
So nataka uende uwatafute alafu ndio tujue vile tutafanya, okay?
Ni rahisi. Lakini wewe unataka kuwapeleka wapi?
Si kwa mazishi ya Mama Patience.
Sistangu hahitaji professional mourners.
Niko na 20K.
Alafu
Alafu nini? Si wewe ukanitafutia watu ufanye kama interview. Ni kama recruitment and drive, okay?
weka down payment. La, hakuna kazi inafanyangwa bila down payment.
Down payment. Hiyo nakutumia hata upigi kona.
Niekee kwa simu.
Ninakuwekea, enda ukafanye kazi. Wakamba.
Kama Baba Karo, Baba Karo. Baba Karo anaweza toa 1000 hivi. Baba Karo.
1000. Alafu nani mwingine? Grace, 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 Grace. Ai, kana na vile kanapenda bundles, anaweza achilia pesa kweli. Ah, naweza kasukuma kanipea hata 500. Yes. Kanalipanga rent mapema. Ya 500. Watatu ras. Ah, las, las, ah, las anakuanga. Ai, las. Sasa naweza kuwa hata na ka 1500. Ai. Nikimsukuma sana hata 2000 sasa naweza toa bila kuchomeka. Ya, tuandike hapo 2000. Ule mzee wa namba ngapi? Namba 5. Ya, sijui hata anaitangwa nani, naandika hapa namba 5. Huyo anaweza hata nitolea 2000. Alafu asukume sukume huku na pale, hapa na pale, apate 500 500 yote 500. No, 5000. Yes, yes, yes. Alafu ule by the way, my new tenants. Hao tunaweza enda tu tucheze cheze na ile ma emotions. Eh? Oh, ni kubaya, ni nini? Ah, naweza toa 1000 moja. Ni watu wangapi? 25. Alafu 1000 moja. Aya, sasa yote imefika ngapi? Acha tufanye hiyo calculation. 1000, ay, 3000 plus 1500 plus 5000 plus 1, tuweke hiyo ingine mwisho 2000. Ai, 16,200.
Hiyo ndo mivango ya Ngai.
Kwa ndo kila mundu akesila
Sawa.
mwana ndesile ile muno buka.
Ona niwe wo.
Ya.
We. Yeah.
Sio
Kavaluku, tumekugoja sana bana.
Ndio. Hata mimi nimejingoja.
mwana.
Umejigoja.
Yaani nakuambia nimetafuta ngari, nikatafuta nduthi, hakuna kitu, nimetembea. Yaani kwa hisia, ona.
Ni kweli.
Munze wana rausi ku.
Ma.
Yeah. Yeah, otherwise.
Hakuna pesa.
Ala.
Tumeng'ang'ana lakini ngoja.
Kama mina leo.
Hebu confirm kama ni tatu.
Ah, hii iko sawa, iko sawa. Hii iko sawa. Hii iko sawa.
Okay. Yue, iko namna hii.
Yeah.
Wote elekea Nairobi.
Yes.
Sasa ndio tumemobilize watu huku nyumbani wa kijiji ili tuanze sasa kukusanya pesa za Mama Patience.
Sawa.
So wewe elekea vizuri, utaendelea kutuambia vile maneno iko.
Okay, mimi nimeshukuru wazee, mmejaribu angalau mmenifikisha Nairobi, lakini kama ningeomba ufinye finye hao wazee kidogo pesa ipatikane, manake hii ya bado haita.
Ati kuvinya vinya.
Eh?
Nilikwambia hapa hakuna polisi.
Lazima maziko iende vizuri na ifanikiwe. Kwa hivyo lazima wazee wafinywe. Lazima. Eh? Anyway, asante, ni wacha nitafika. Musyoka, naone kuone ba uteke kidogo.
No mbona.
Please.
Yeah.
Yui, eh? Hata kama bibi yako amekufa, eh? Njikase.
Kweli kabisa.
Unjikase kabisa.
Ndio.
Kwa sababu hapa mambo ni kutafuta pesa. Unapata? Kila mtu ako na pesa mingi.
Kweli kabisa.
Ni sawa? Pesa ipatikane, upate pesa na mimi nipate pesa.
Pesa.
Sawa? Kwa hivyo hawa wazee unawafinya, finya watu wachange, wachange, wachange. Na mimi naenda Nairobi pia ni sukume sukume ya watu pesa ndio tupate pesa kwa wiki.
Kwa wingi.
Unajua budget ni kubwa kwa sababu watu wa Nairobi wanakuja.
Ni kubwa.
Eh? Tunahitaji kununua tissue za watu wa Nairobi, eh? Toothpick za watu wa Nairobi, eh?
Hai, ndio.
Na mosquito kweli, si ndo mama Nairobi.
Hai.
So unaona budget ni kubwa.
Kubwa sana.
Yeah. Kwa hivyo tufanye watu wachange, wachange pesa alafu ndio imbaki yangu na we.
Na wewe.
Tumia akili bwana. Kasa watu. Finya watu pesa ipatikane ndio imbaki yako mingi na yangu mi.
Mingi.
Tumbaki na pesa bwana. Kwa mjanja. Sawa, finya finya.
Nitafinya basi.
Okay?
Kabisa.
Sawa.
Sawa. Asante.
Alafu nini nolo kasimu kai. Nisi ndiye ndana kwa ilobi. Mbaki nayo usitaniwekea hapo kwa kabiti.
Ndio.
Inavosia. Ke off.
Sawa.
Tio.
Kasa, kasa. Nitakasa watu kabisa.
Asanteni sana. Mimi ningetaka kusema sisi kama kanisa kwa jumla tumechanga 79,250 ambayo tutapea dada yetu, atapeana kesho kwa harambee. Itasaidia tu mahali itasaidia. Asante sana.
Asante. Tumeshukuru sana, mimi na familia yangu. Tumesema Mungu awabariki. Asante sana kwa kusimama na sisi wakati huu mgumu, na tumeona kabisa mkono wa Mungu, na kwa vile mmesimama na sisi, na yeye Mungu asimame na nyinyi katika wakati wenu. Kwa hivyo asante sana and may God bless you.
Asante.
Amen.
Ibaki salama.
Sawa sawa. Tumeshukuru sana.
Haya.
Okay. Asante.
Okay, so pia nimeongea na colleagues wangu wa job, wamesema watanipatia feedback by kesho. Whatever watachanga itasaidia tu kwa mchango.
Ni Mukamba kipindwe mwana thatu kuma Masaku Kitui Makueni kuonokio manthi kuonokio manthi. Ndiena mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuonokio manthi kuonokio manthi. Ni Mukamba kipindwe mwana thatu kuma Masaku Kitui Makueni kuonokio manthi kuonokio manthi. Ndiena mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuonokio manthi kuonokio manthi.
Ai, sasa haka kadem. Labda alikuja hapa kunililia job.
Ah. Kumbe sikusahau. Ala. Mimi ni wa town.
Anko unafanya nini kwangu? Na unakuja tu unannounced.
Ala. Nilikuwa nitangaza mnifanyie nini? Eh? Wewe wacha maneno yako. Unajua nyumbani mambo yamechemuka.
Sasa hiyo ndio kumaanisha nini?
Mimi namaanisha, yani tunafaa kuharmonize hii budget, okay? Ndio tupange mambo ya kesho ya harambee. Sawa? Hebu angalia hesabu. Angalia.
Sasa hapa anko naangalia nini?
Ati nini?
Ona hii yangu. Anko unaona yangu iko na budget ya ukweli, ona? Jina, proposed contribution.
Mulei ninye budget. Sawa? Hii ndio tunafuata. Angalia hiyo.
Sasa anko hapa kuna sijui 7.
Go through.
Hata square root. Anko sasa anko si hata mkuwe tu organized kidogo kama yangu.
Wewe angalia kitu. Hiyo ndio final.
Multiplication sasa inafanya nini hapa ndani yangu?
Nimeleta miongo.
Hadi square root.
Ama kwanza twendeni tuone mwili kwa morgue.
Eh.
Si tungoje mle kidogo.
Ah, wachana mambo ya Mulei. Mulei atatufuata mbele, sawa? Twende.
Sawa.
Pole pole. Pole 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 pole.
Stella, hujakula?
Ni mzito.
Ah, mzee.
Yeah.
Uko poa?
Siwezi sema hivyo.
Naona umekuja.
Aya, umenikumbuka?
Ah, mimi hukumbuka kila mtu bana.
Eh, inakaa huko kunanga watu wengi sana.
Eh. Ah, sasa ule mtu wenyu ulisema alikuwa ward gani?
Alikuwa ward 8. Ward 8. Kitanda ilikuwa 22.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa sure mtu wenyu ako huku kweli?
Si ndio? Kwani kuna shida?
Hebu niambie jina yake kamili tuone.
Ndash.
Dash. Jina.
Oh, sorry. Tunamwitanga hivyo ni Ndanu. Anaitwa Tuluvena Ndanu Mutesia.
Eh, mzee. Huyo mtu wenyu hajakanyaga huku.
Eh?
Ah, hajakuja huku.
Una uhakika?
Niko na uhakika. Mwenye tuko naye anaitwa Elizabeth Njeru.
Ama wacha niangalie.
Ah, oya, wewe mzee.
Yeah.
Kuja hapa.
Yeah.
Huyo jamaa yenyu hayuko hapa.
Sasa unamaanisha aje? Hayuko ako wapi?
Namaanisha huyo mtu wenyu either bado ako kule ama kuingia hapa ndani. Sasa msort, alafu utaniambia wenyewe.
Na nini inaendelea? Unajua kwa na madrama eh?
Sasa hata mimi nangoja nisikie.
Kwa mfano.
Hey, chambelecho waenga.
Nini tena?
Hii mambo ni kama imeharibika hapa.
Ha?
Anko unamaanisha nini?
Hebu niwaulize na msindanganye. Ni nani aliona mama yako akikufa?
Ah, uncle, mbona uulize swali? Kwani kuna nini?
Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani, hayuko hapa.
Ati hey, anko yuko aje? We need to be professionals.
Hayuko.
Hebu ngoja kidogo nitafute hao watu. Alafu.
Wewe. Kwani tuna act movie?
Sasa ni hawa, nataka mtuambie peupe. Ni nani aliona mama ya huyu akinini mama yako pia akikufa?
Stella, wewe uliona mamangu akikufa na macho hivi?
Nilimwona na macho yangu akitolewa.
Wewe uko sure?
Niko sure.
Anko, unamaanisha mama anaweza kuwa uhai?
Mwenda tenzi na mochari, marenjio ni hospitalini.
Ngojeni, wacha mimi niende niongeleshe my tenants huko nje ni walilisi, ndio?
Sasa kwa hivyo wako wapi?
Kuna swali lingine?
Kwani hamjui time nafaa kurudi?
Ai, hatujui. Hatujui. Unajua hapa itabidi mimi nifanye a bit of malaundi malaundi hapa ni understand the situation, sawa? Sasa si las. Wewe oneshana town, eh?
Sasa vile inafaa bana.
Sawa sawa.
Vile inafaa. Wewe ni aje? Si twende maana ngoja nikuitie Uber.
Haya, Patience. Ni nini mlitupa mama yenu hivyo?
Kwani kunaenda aje? Eh? We thought she's gone.
Ai.
Tumemtafuta mochari, tumekuja huku hapatikani.
Patience, mama yako ako sawa. Tulimtoa critical ward tukampeleka general ward. Health yake iko vizuri kabisa.
So, ni nani basi niliona akitolewa?
Hiyo labda mliona patient mwingine, kwa sababu kama hospitali patient akikufa huwa tunapigia next of kin.
What? We thank God.
Patience ako sawa.
Lakini ako wapi?
Ako ward 7 number 15. Naweza nionyesha.
Burukenge nyeusi wewe. Mi pesa zangu utakula na uende free. You'll pay, my friend.
Mama, kwani pesa zako unapotezanga kila siku? Kama unasema nilichukua pesa zako ni sawa. How much?
20 bob.
20 bob ndio utakusumbua nayo watu kila saa. Ndio hii.
Sikia vizuri. Bila hii 20 bob siwezi kuwa discharged hapa. Kwenda.
Anko ni chao.
Yeah. Tulibena. Tulibena. Niwe.
Ninye.
Haki ya Ngai.
Ma.
Yi? Haki ya Ngai.
Mami.
Ya.
Ma.
Yaani uko.
Nechao.
Yi? Indi. Kwani yi?
Ni nini? Nechao.
Indi nuwewe, nuwe yuwe. Ngoja, ngoja,
Mama.
Kisha vyangu ate.
Haja. Ma. Si ni mimi?
Hai. Sasa hii, ya.
Hii ni masinga umbwa.
Wacha nikaamini. Hai.
Anko, twende tuamini na wewe.
We. Ma?
Hii sasa hii we. Sasa unajua tumechangisha pesa hii kitu na kimeanza kulipuka hivi.
Anko, una suggest nini?
Si tuendelee na matanga? Kwani mnaonaje?
Hey, anko, unajua sisi tunabaki hapa Nairobi, eh? Hapa kikitulamba kimetulamba.
Anko, unajua tumechangisha pesa hadi church. Na hadi colleagues wangu wa job wamenichangia pesa. Niende niwaambia mama hajakufa alafu?
Anko, sasa wewe unataka niende nidanganye, si ndio?
Nataka munisikilize attentively, okay? Hapa kila mtu ako na mahitaji. Sawa? We have needs. Tuanze na huyu. Juzi amenichukua stage na mbonda mbonda, nduthi. Kumbe aliuza ngari. Hana ngari kumaanisha anahitaji. Haya, wewe na wewe, nyumba yako niliona choo ni kubwa kuliko sitting room. Na unalala sitting room. Kumaanisha pia unahitaji.
Anko, si tulisema hii maneno tuheshimiane. Sasa unasema nini hizo kwa public?
Yomba, mimi sina ubaya, nawaambia ukweli. Kila mtu hapa ako na needs individual. So hapa the aim ni to save money.
To make money. Mnanielewa? Kila mtu ako na pesa kwa mfuko yake. Kwa hivyo hii matanga lazima iendelee. Kwani hii mbili utalipwa na nini?
I see your point.
Unajua sitaki hata socks ajue nini this. Ni sisi tu tunajua.
Nini inaendelea hapa?
Ah, tunapanga vile tutafanya moving forward.
Hey, najua watu watafurahi. Tutawaambia mama yuko hai.
Ati watafurahi, watafurahi ama watadhani si ni matapeli.
Na njia gani?
Ah, Patience. Tushawaambia na tukawa convince mama amekufa. She's gone.
Hey, hapana.
Mpaka tukachangisha pesa.
Haya, hapana. Wacha nikuwe mhenga.
Chambelea cha wanga.
Kosa ni kurudia kosa. Kwa hivyo haturudii kosa.
Nisikize vizuri sana, okay? Nisikize. Kosa tulifanya tayari kuambia watu mama ameenda. Sasa tutarudia hiyo kosa.
Yes.
Ai, hapana. Hatuwezi zika mama kama yuko uhai. Anko, hapana.
Patience, unajua ile kitu important hapa ni pesa.
Hapana.
Ni nini wewe uelewi?
Hapana.
Patience, wacha nikuambie. Mimi nasema tufanye hivi. Tushaharibu. Sawa? Kwa hivyo tuendelee na mpango vile iko. Tufanye matanga ya bandia. Tutanunua kambure, kahawa, kila mtu chai, matanga, kila kitu mpaka tuzike hiyo kaburi. Sawa sawa? Ndio pesa, kila mtu ambaki na kitu kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Hapana.
Babe, ebu usijali, nitakwambia. Nitakuelezea baadaye, sawa? Uncle, wewe ndio handle this story.
Hapana anko.
Wacha niando hii kitu, najua hatuwezi maliza leo, manake bado tuko in shock. Twende tukamalizie huko nyumbani. Twende na tutafute kitu tunaweza kula. Hai?
Yes, sir.
Oh, cheki Siox. Eh, oh, chawa sio taradi hiyo shaini yako bana.
So ni do utakuwa translator wako unajisikia.
Okay, sawa, lakini utaamini watu siku ya mazishi?
Usitake jua msee. Mimi nikiwa emotional naweza hata waimbie ile wimbo ya Papa Jones.
Ah, watajua ni mazishi basi.
Kabisa.
Sawa.
Umesema hakuna ka slice? Anyway, sasa hii ni family meeting, si ndio? Tunaongea kifamilia, so patience. Matanga tunayo hatuna?
Ni possible.
Good. Sasa umeanza kuongea like a big person.
Uncle, but mimi I'm always a big person.
Yeah, so as a big person umeamuaje?
Nimeamua kwanza tumalizane na bill. Alafu tutawaelezea na huko baadaye wenye watajua.
Baada hapo umebonga hapo nayo, hiyo nayo ni sawa.
Lakini unajua hii kitu inafaa kuwa a family secret. Isitoke nje.
Bora, by the bora tu Junior asisikie maneno kabisa, mimi niko sawa.
Na Junior mwenyewe ako wapi?
Ako huko kwa marafiki wake sijui TikTok.
Uncle, itabidi kwanza uende uongee na mzee. Umuelezee hii mambo yote.
Hata usijali. Nitaenda niongee na mzee, tupange mikakati yo.
Yote.
Tupange mikakati yote. Yeah.
Alafu pia niko na wasiwasi kidogo uncle. Juu ya hii bill ya 167. Kwa hivyo
Ai.
Ko.
Hey, anko, kwani siku hizi unaendeshanga pikipiki kwa mfuko ama?
We, wacha maneno yako. Hii niko na biashara ya pikipiki. So hata kama tenant wako ukipata mtu anataka nduthi, connect.
Sawa, hiyo tutaongea baadaye anko.
Haya. So vile tutafanya ile pesa iko. Sawa, tutatoa hii 167 ya hospitali, alafu sasa ndio hiyo ingine mnipatie nikapangishe mikakati nyumbani.
Hiyo ni sawa.
Yeah, asante Njemo. Pili, nataka sisi wote vile tunaenda nyumbani tuongee na mzee, hii mambo isileak. Unajua kitaturamba pande hiyo.
Sawa, inamaanisha basi tuko na safari, si ndio?
Muhimu. Kwanza unajua inakuanga prodigal son ya Biblia.
Ay, anko, sasa si tuliongea hii maneno tukasema tuheshimiane at least hata hizi time kidogo tu ya matanga.
Yomba, yomba. Mimi sina ubaya na wewe. Mimi nakwambia ukweli. Baba yako anataka kukuona. Nilikuonyesha vizuri ile shida ako nayo. Sorry hata sikuonyesha. Wacha niweke light. Ona. Ona.
Anko alikuwa ameniambia mzee alivunjwa mguu na ng'ombe.
Kwani tuko na ng'ombe?
Si ndio ama?
Sasa ona huyu. Hata hamjui kama mko na ng'ombe, mko na panya, hamjui. Manake muendangi nyumbani, eh? Sasa tutafanya hivi. Pesa ikusanywe. You lale your people. Tushikanishe pesa yote. Sawa sawa. Munipatie ile ninafaa kwenda nayo, nikapangishe mambo ya professional mourners, nikapangishe chai, matanga, sanduku, kambure, kila kitu. Sawa? So mimi nataka kwenda nyumbani. Mumenirelease? Okay. Haya.
Hata mimi wacha niende nikuwe na matenants wangu.
Are we doing the right thing?
Babe, we talked about this. Unajua vile hizo medical bills zimetudrain financially year after year.
Niko na mixed feelings about it. Juu sahii nafaa kuwa nimepigia watu wa kanisa niwaambie my mom ako uhai na tusherehekee.
It's okay, I understand. It's a strange happening. Lakini tutasort. We know how to deal with it later.
Ni sawa.
Okay. Vile anko aliuliza hata hakuna ka slice.
Acha nitafute.
Machawe, machawe. Masako mwene, una wangu. Vibe life sana.
Karibu, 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 karibu. Ai, mwana, wanene bio. Karibu mo. Olwa uko.
Mzee.
Ai, asante, asante Patience, asante. Ni woka mwana. Karibu.
Brother.
Kavaluku.
Ndio utabisie. Ndio utabisie.
Wandavisi anduna.
Ndia.
Ai, asante mwana.
Yes.
Mundu wa maana. Mwana move. Nashukuru Mungu sana watoto wangu. Karibuni nyumbani.
Sisi tumefurahi sana kwa hapa baba, lakini pole sana tulipotea.
Haya, kama mmefika hata nimewasamea.
Okay.
Asante sana.
Ni mguu yenye ilikuwa imevunjika kulienda aje?
Oh, mguu. Uliza daktari hapa.
We, yue. Brother. Musyoka. Tio wewe siwe mudhonu.
Nesi.
Rafiki yangu.
Ndio.
Tuko na huzuni mingi sana na tunajua hata wewe uko na huzuni.
Ndio. Tena sana.
So Musyoka, hapo awali tulikuwa tumekupatia some bad news.
Ni jambo la kusikitisha sana.
Yeah, lakini kwa kukupatia hiyo news kukakuwa na confusion kidogo.
What do you mean?
Nilikuwa nimekuambia Ndanu ameanga, lakini hospitalini vile imekuwa wametuambia Ndanu yuko hai, she's alive and kicking.
Mnamaanisha nini?
Namaanisha mama yuko hai.
Yuko hai.
Jambo la kwanza ni pole. Pole pole kwa hiyo msongamano ya maneno. Aya. Pili, na pia more important ni mambo ya finances.
Finances?
So mimi nita take over hii mambo ya kupanga kila kitu hapa. Sawa?
Kuna mazishi bado?
Iko hivi. Tutafanya mazishi mbandia. Sawa? Itaendelea kawaida, mambo watu wakule, wakunywe kitu wanakunywa na maisha yaendelee. Sawa? Ndio pesa imbaki. Hatuwezi waambia.
Ai. Na tutaambia aje hao watu wako hapa wote na wanajua mama ametuacha. Tutafanya nini?
Usijali. Mazishi itaendelea vile nakwambia. Tuta fake kila kitu. Tumalize kila kitu alafu waende tubaki na pesa. Sawa?
Kavaluku, nakuachia hiyo maneno. Uangalie, sitaki jambo lolote iende mrama.
Well, relax. Relax. Mimi nitahandle kila kitu.
Asante.
Okay? Sawa, nitakuja.
Haya, enda salama. Hai, wanangu. Twendeni kwa nyumba. Hata ile sukari ilibaki, tunaweza kunywa chai.
Haya.
Asante.
Haya.
Karibuni. Asante sana. Hata naona.
Lakini
mnataka kitabu.
Tuambie hapa maneno ya mguu.
Naona ndio mmefika eh?
Tumefika.
Okay. Tom, mmeweka nini kwa hiyo kakitu?
Nimeweka super glue round, nimeziba kila mahali.
Haiwezi funguka.
Haiwezi funguka super glue. Si unajua super glue.
Good. Sawa, sawa. Now, I hope mnajua ni half day.
Hebu tuelewane masaa kwanza.
Iko hivi. Okay? Mnafika hapo tunaanza saa 2. Sawa? Tunamaliza mnalia, mnalia, mnalia saa 6.
Na unajua ikipita 4 hours hiyo ni overtime.
Itapita 4 hours. Unajua kwa nini? Unajua Pastor Molo ndio ako mbele na unamjua vile anakuanga na masaa.
Na si unajua Pastor Mula vile alitufukuza kwenye ile matanga kwa Mutiso.
Wajana matanga ya Mutiso. Mimi Pastor Molo ndamwambia mambo ya hii matanga usishughulike. Maisha ni yangu.
Sawa.
Okay?
Sawa.
Okay?
Down payment basi.
Ngoja tumesema ni ngapi?
1000 kila mtu hapa.
Ai.
1,000.
Eh.
Na hiyo ni minus fracas.
Minus fracas. Na ukiweka fracas?
Sasa tukiweka fracas 500 kila msee.
Ah, toa fracas. Toa fracas.
Fracas ndio inatengeneza matanga.
Eh, toa fracas. Iko hivi. What we do, Tom atawapatia 300 sasa.
Okay.
Okay? Asubuhi wapatie kitu kidogo. Mkimalizia na yeye anamalizia, okay?
Sawa.
Iko hivyo. I think tuko sawa. Sina kitu. Hebu ngoja, kuna mtu anasumbua. Wacha na.
Lakini wewe si unajua kwa vipi wamefanya?
Ah, hiyo 300 ni kidogo.
Eh, ni kidogo pale pale.
Na unajua hivyo hatujamchaji kibwagizo. Sasa aongeze ikwe 400.
Eh, tutafanya nini?
Sitaki aibu. Sitaki aibu
Aibu nayo hakuna.
Mimi sitaki mchezo. Hii ni biashara.
Hakuna mchezo.
Si ndio?
Unalia watu wanaona unalia vizuri.
Si ndio?
Sitaki unalia ile ya mtoto unajifanya.
Eh, si ndio?
Unanielewa vile nasema? Sisi tumefanya matanga mingi. Hata kuna ile matanga tulikuwa Kitui. Walisema watatuitia matanga ingine. Kulia tutalia.
Si ndio hivyo?
Tutatengeneza matanga. Lakini aongeze sasa pesa ya kibwagizo.
Si ndio?
Eh, nimesikia. Kimodho, pole pole pole, nimekuweka brother. Pole pole sana.
Ungeniambia uko na shughuli zingine nikujenge kama uko ready.
Ah, unajua ni mambo tu mingi mingi hapa lakini hebu nikuulize hii kabure hii sorry sanduku mlisema ni 13K.
Kwani hamukuwa mmesikizana?
Anyway, hiyo ni yake. Unatakaje wewe?
Nijenge 10K.
Ai. Mtu wangu unajua ni haya ya one day. So fanya hivi, wewe chukua 6K.
Ni sawa. Bora weka mafuta.
Ai. Sasa unachukua hapa unaumiza pale. Ai. Unaniumiza bro, unaniumiza. Hmm? Now 40. Bro, hii ni matanga, okay? Hii ni matanga. So tufanye hivi. We fanya 8K mwisho. 8K please.
Ni sawa. Bora weke deposit.
Naweka. Sawa. Toa gari, wacha nivae tukutane huko.
Sawa.
Tukutane huko, sawa?
Haya.
Haya, thank you. Haya.
Ai, finally nimepata kuona jua.
Mungu amekuwa mkubwa eh?
Imagine wagonjwa wamekuwa wanaletwa hapa na wanakufa, na mimi niko hapa napumua nikikula chakula hapa kwenu.
Lakini usiongee vibaya hivi na uko na appointment ya mwisho na daktari na kulaza eh?
Wacha hiyo, nawashukuru sana kwa kazi yenu mzuri na Mungu awabariki.
Lakini najua hiyo ni jukumu letu kuwachunga. Na pia nikuulize, nani anakukujia?
Hakuna mtu anajua natoka, hata sitapita kwa Patience, naenda nyumbani direct. Unajua Patience akijua natoka hata kubali, anataka nipone mpaka dakika ya mwisho, na mimi hiyo
Lakini si uko sambamba.
Alafu sasa acha mimi niende nyumbani.
Haya, see all the best eh? Hata mimi nakumiss.
Nitakumiss,
Nipigie ukifika.
nitakupigia kwanza leo.
Kwa heri.
E Papa, unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Papa, unijaze roho niweze kumshinda shetani. Dunia ni kama karatasi, siku moja itawaka moto. Dunia ni kama karatasi, siku moja itawaka moto. Amesikia dunia ni kama karatasi, siku moja itawaka moto, na pia wanasema dunia ni kama keki moto, ikipoa inakosa ladha. Najua tuko na huzuni hapa katika hii siku ya leo. Kwa majina nilisema naitwa Pastor Protas Kimingichi from Bungoma hapa Machakos. Mimi nimekuja tu kama mtumishi. Ngai nimeseo? Ngai nimeseo? Hiyo ndio kidogo najua. Najua tuko na huzuni, lakini aliyelazwa hapa, hii ndio siku yake ya mwisho, na hii ni kama harusi yake. Mzee Musyoka, tumesimama na wewe. Mimi tangu nikuje huku Masaku, huyu mama Trufena Musyoka hajawahi kosa kanisa tangu aanze kuwa na ugonjwa yake, ndio imemweka pale chini, na sote tunasimama na familia, si ndio? So tusihuzunike. So tunasema hii ndio njia ambayo kila mtu anaenda wapi, anaenda nayo. Ukidhani hatutaepuka death, Ati uta bypass death. Kifo huwezi bypass. Hata wenye wanaishi bypass wanakufa. Mama hajawahi kosa kanisa mpaka ile wakati magonjwa ilimweka chini. Wewe uko kwa hii dunia na unaringaringa tu, unatembea, unapiga makona, unasahau kumkumbuka Mungu. Nakwambia pia wewe, hii njia ndio sisi wote tuko safarini. Hii njia ndio sisi.
I want to see my mother. I've said I want to see my mother.
Wewe tulia.
Nifungulie.
Mjinga, tulia wewe mjinga.
Habari yako kijana wangu?
Nzuri sana madhe.
Kwani ni nini inaendelea huku?
Huku kuna matanga madhe.
Ati matanga? Matanga gani?
Ah, ya mama fulani hapo hatumjui. Tumetoka Nairobi sisi.
Hai, mama fulani. Hebu acha nifike nione.
Alafu madhe, tuko na request kama unaweza tuangalia chakula. Tuko njaa sana.
Wacha tufike. Ala, matanga? Hai.
Ah, we nini nini?
Bro, ulisema unatupa pesa jana. Unataka kama mwana wa Saduko aanze kucheka.
Ah, sasa una shout nini sasa?
Na shout kwa hiyo jeneza haina.
Hii ndio safari ya kila mtu ataenda nayo mbinguni ama kwa shetani.
Nyamaza, acha mambo mingi. Kwa na mdomo. Shika.
Huwezi sema ati wewe uta crisscross kifo ikupite kwa dunia.
Shika. Wapatie alafu yako nakupatia baadaye, sawa?
Tena kila kufa unakufa.
Na uache mouthing. Leta.
Nimekuja wote wanasema, oh, hata hii matanga ishiki. Oh, hii ndio njia tunaenda.
Nini bana wewe? Eh? Si utulie huku, mama alisema hataki kuonekana. Hata tutakushikia kasimu.
Ai ai.
Awe. Tulia.
Manze ni content nilikuwa nataka. Kwanza akiwa mochari na mlini deny hiyo chance.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Basi fanya hivi, fanya hivi, eh?
Huwezi sema cross kifo.
Shika hii pesa. Sawa? Hiyo ni yako.
Ai ai. Ah.
Nyamaza, nyama.
Ai bana.
Sawa, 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 sawa. Shh.
Maana yako kwa dunia ni nini?
Hii ndio yangu ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tumesema kwamba hii ni njia ya kila mtu. Jinsi Mama Turufena Musyoka ametuacha na yuko pale ndani. Hii ndio njia yenye kila mtu. Shanda baba titi titi. Shinda baba. Pokea sifa Mungu mtukufu. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
It's Ken on it.
I know, I know, I know, I ninye, vete, vete the Kamba driller. Ni mukamba kipindwe mwane dhatu kuma Masaku Kitui Makueni kuonokio mandi kuonokio mandi. Ndiena mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuonokio mandi kuonokio mandi. Ni mukamba kipindwe mwane dhatu kuma Masaku Kitui Makueni kuonokio mandi kuonokio mandi. Ndina mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuonokio mandi kuonokio mandi. Ekakuiwa kulya wikale wisi kisi ngewotesi withi womisi wikalo misi ha nasi withi nani naye wana thina na thina ne anaye wisi kusembanye ndisi umandhi ni nisi kumanthe ni kwisi uwiya ndi wisi ndiye ndomana nonginya ninu cha kindu tambisi na mbesa tambisi ha nenda mbesa noti mathangu ninu kengake inyakwa kasumba kwitu na ndiongela kwitu na ndiongela maitu ha ninyevete mwana thanga Yesu wina iyetie kinya ikinya ivinya notavangiwa kusha ndulea wina nikututa kututa kuthea kuthea kututa kututa nikututa kututa kuthea kuthea kututa kututa. Ni mukamba kipindwe mwana dhatu kuma Masaku Kitui Makueni kuonokio mandi kuonokio mandi. Ndiena mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuonokio mandi kuonokio mandi. Ni mukamba kipindwe mwane dhatu kuma Masaku Kitui Makueni kuonokio mandi kuonokio mandi. Ndina mbesa noti mathangu na ndienuka ngake na ndienuka ngeke kuonokio mandi kuonokio mandi. Indi nisa kwita nuye ngwatonye nuwe ni mbesa ndimantha kana nina muke musunge mutane mutane na ndiongelwa mbesa ha asamwa ngunde tukilwo nine ndulo kemenze na ndiongelwa wendo na ndiongela wendo maiko nzambia ha wathi ni mweu soko ninziwe ninuki na nenda matambya ndienda utambya nenda usemba ngwati otangwa na ndiongelwa manthwa na ndiongelwa manthwa ndunu ndimantha ndunu ithanga ndunu Kitui.